Twasoma maandiko kwamba tumemwibia Mungu zaka tena na sadaka. Sababu kubwa ni uasi, tumemuasi Mungu wetu tangu siku za babu zetu. Twasoma maandiko kwamba tumemwibia Mungu zaka tena na sadaka. Sababu kubwa ni uasi, tumemuasi Mungu wetu tangu siku za babu zetu. Ndiyo sababu twamtolea zaka na sadaka nusu. Hivyo sadaka na zaka zetu zinamuhuzunisha Mungu. Ndiyo sababu twamtolea zaka na sadaka nusu. Hivyo sadaka na zaka zetu zinamuhuzunisha Mungu. Tujenge imani zetu kwenye mwamba uliokamilika, tumtolee Bwana. Tutoe na mazao yetu, nguvu zetu, pia na mali zetu, tuvitoe kwa furaha. Tujenge imani zetu kwenye mwamba uliokamilika, tumtolee Bwana. Tutoe na mazao yetu, nguvu zetu, pia mali zetu, tuvitoe kwa furaha. Ndiyo sababu twamtolea zaka na sadaka nusu. Hivyo sadaka na zaka zetu zinamuhuzunisha Mungu. Ndiyo sababu twamtolea zaka na sadaka nusu. Hivyo sadaka na zaka zetu zinamuhuzunisha Mungu. Ndiyo sababu twamtolea zaka na sadaka nusu. Hivyo sadaka na zaka zetu zinamuhuzunisha Mungu.
Ndiye atatupa nguvu ya kuyashinda mambo yote. Magonjwa mapya ni mengi yaumiza wanadamu, wahangaika pande zote, amani nayo hakuna. Tukimbilie kwa Yesu, ndipo mahali salama. Yeye ndiye atatupa nguvu ya kuyashinda mambo yote. Mwishoni mwa mambo yote, Yesu atarudi tena. Tutafurahia milele, mateso tutayaacha. Tukimbilie kwa Yesu, ndipo mahali salama. Yeye ndiye atatupa nguvu ya kuyashinda mambo yote. Tukimbilie kwa Yesu, ndipo mahali salama. Yeye ndiye atatupa nguvu ya kuyashinda mambo yote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anayotutendea. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji aliyetupatia Mautora Rumbe. Ninanyenyekeshwa pia kwa huduma aliyofanya wiki hii ya kuja kututia moyo katika mkutano tunaofanya katika viwanja vya kwa Mpale. Alikuja mfululizo na wazee walimuunga mkono wakija kututia moyo katika viwanja vile. Si mahali pazuri sana, lakini pana mavuno mengi. Na nimshukuru pia Matenga Pastor kwa kututembelea. Bwana asifiwe kwa ajili yako. Lakini pia niwashukuru wazee wa kanisa kwa kuona vyema kusimama mbele yenu kunena maneno ya uzima. Nafasi hii si nafasi nzuri sana ikiwa nitahubiri ujumbe wa kuwasaidia kuendelea kuishi katika dhambi. Kwangu ni habari mbaya. Kwangu ni habari mbaya. Nimesimama kati ya mauti na uzima. Somo linasema uwe tayari, uwe tayari, uwe tayari kukutana na Mungu. Tuombe. Baba, najua jambo moja, watu hawa ni mali yako na mimi ni mali yako. Lakini wamekuja kila mmoja ana jambo lake. Wapo waliotaka kujinyonga lakini wakapata mwaliko. Wako Watu ambao safari yao ya leo ni ya mwisho kuishi, lakini wakasema nakwenda kukutana na Yesu. Lakini pana mtu ambaye hata chakula hakula, lakini amesema nakwenda kukutana na Yesu. Yesu kutana naye katika ibada hii. Na kuna mtu anasema nimesafiri muda mrefu katika dhambi, natamani kusalimisha maisha yangu kwa Yesu, natamani kufanya maisha yangu upya. Wito utakapotolewa sibaki kwenye kiti, maana ni saa ya mwaliko wa Roho Mtakatifu. Sasa nena na watu wako katika jina la Yesu, amina. Kama Mungu aishivyo, ninawashukuru waimbaji wa kikundi cha Gilgali, lakini na waimbaji wa kanisa, kwaya ya kanisa. Ni saa ya kumtumikia Mungu kwa kila unachoweza kufanya. Ni saa ya kumtumikia Mungu kwa kila unachoweza kufanya. Uwe tayari, uwe tayari, uwe tayari. Amosi 4 mstari wa 12. Popote unapotusikia duniani, mwanadamu anapaswa kuwa tayari. Popote unapotusikia mikoani, ndani ya jiji la Dar es Salaam, tumekuwa na kituo cha mahubiri ambacho kina mvuto mkubwa kwa watu wanaotuzunguka. Tumekuwa na kituo cha mahubiri ambacho kwa wastani tunapata watu wanaotusikia 30, 25, na wengi wa wateja wetu wako majumbani. Habari njema leo ilikuwa tuwe na wabatizwa wasiopungua 9, lakini kwa neema ya Yesu tumekuwa na wabatizwa 3. Na katika wabatizwa hawa mmoja ametendewa muujiza. Wakati tulipomtembelea, mtoto alikuwa amekwama ada na alikuwa amekosa ada, na ni kwa sababu tu baba huyu alipata tatizo la kupata stroke akiwa safarini kwenda nchi jirani. Kazi yake kubwa ni dereva wa magari makubwa. Mjiza ambao Bwana alimtendea. Kwa kawaida stroke ukiipata usingizini huwa kupona ni mara chache. Bwana alimtendea muujiza na yuko miongoni mwa watakao kwenda kubatizwa leo. Kwa hivyo tulipomfikia, nyumba nzima walimpokea Yesu, na mtoto huyu amepata shule na leo wako kwenye interview. Ni kwa sababu wanaendelea kujifunza, na ninaamini Jumamosi wote watabatizwa. Katika kituo kile tuna uhakika kwa neema ya Yesu kupata watu 50. Na msomaji, twende katika Amosi 4 mstari wa 12.
Amosi 4:12 inasema, basi nitakutendea hivi, e Israel, na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israel.
Naam. Mpendwa unayejisikia, jiandae kukutana na Mungu. Huenda hujahudhuria mkutano wowote, unafuatilia kwenye YouTube, unafuatilia kwenye Maotora TV. Wewe unayenisikia live, jiandae kukutana na Mungu. Unajua tumekumbwa na magonjwa ya kila aina Tanzania. Tumekumbwa na kila aina ya zahama na disaster za kila aina. Lakini mimi na wewe tu wazima. Lakini tumekumbwa na jambo ambalo ni la baraka. Tulipokuwa katika semina zile siku 10 za mlipuko wa Injili, moja ya mambo ambayo tulisisitizwa ni utunzaji wa Sabato kindakindaki. Mzee Chimwejo alikuwepo. Walihubiri watu wawili, Bila mawasiliano ya kuandaa somo, wakahubiri kitu kimoja, na baada ya ubiri wote walihubiri siku ya Ijumaa na tangazo likatolewa, mtu ambaye hakuandaa kuponi au hakununua kuponi hata kula chakula. Neno linasema jiandae kukutana na Mungu wako. Nikaona seriousness ambayo sijawahi kusikia. Alihubiri katibu wa Union Izungo, akahubiri Pastor Mwanga, walihubiri. Wa kwanza alihubiri asubuhi, wa pili alihubiri mchana, ujumbe ule ule. Waadventista wa Sabato, jiandaeni kukutana na Mungu. Walihubiri ujumbe ambao uligutusha moyo, eneo ambalo kila Mwadventista anajua kuwa siku ya Sabato ni siku ya kukutana na Mungu, ni siku muhimu ya kuacha kila kitu, uwe tayari kukutana na Mungu. Pambano kuu liko katika utunzaji wa Sabato. Sikia, Mungu anapotafuta wanadamu watakaofanya kazi yake, ukisha amini ukamjua, anakupa kazi ya kwenda kuwatoa wengine katika dhambi, wafunuliwe mapenzi yake. Na njia inayoweza kukutakasa ukawa mtakatifu zaidi mara baada ya kubatizwa, tafuta cha kufanya ndani ya kanisa, umtumikie Mungu. Rafiki yangu Chua upo? Tumekutana wiki hii, nafikiri kabla hatujaanza zile semina za siku 10, na mtu ambaye ana elimu kubwa lakini ana miaka kama 18 hajapata kazi. Tulishangaa. Na mke wake alikuwa amesema huu ni mwaka wa mwisho kuendelea na mwanaume huyu. Ikanifanya kuwaza. Anasema nimeshindwa nimwiteje huyu mwanaume, kila kitu ninafanya mimi. Mzazi unayenisikia, mwezi wa 12 nilikutana na visa kama 8 vya wanawake wanaolisha wanaume, lakini wakiwa wamechoka kulisha wanaume. Karibu kila kitu anafanya mwanamke. Umemwandaaje mtoto wako wa kiume kuepukana na swala la ushoga? Uvivu na uzembe utafanya tusivune watoto kwa ajili ya uzima wa milele. Jiandae kukutana na Mungu wako, ama kwa uzima wa milele, ama kwa kujibu juu ya yale ambayo Mungu alikukabidhi yawe baraka kwako, lakini huku yatendea kazi vilivyo. Kila mzazi atasimama siku ya hukumu akijibu juu ya watoto wake. Sikia hii, mbingu zinatafuta wanawake na wanaume walio tayari kufanya kazi. Kazi hii ni kazi ya Mungu. Katika kanisa la Kinyerezi tuna mikutano mitatu. Ndani ya mtaa tuna mkutano unaendeshwa pale Zimbili. Sikia maneno haya kwa utamu. Tangu nimekuwa katika kanisa hili, tangu likiwa Makuti, hatujawahi kuendesha mikutano mitatu kwa wakati mmoja.
Waimbaji mnaonisikia, waumini mnaonisikia, ni muda wa kufanya kazi kuliko kawaida. Acha mambo yako, fanya kazi ya Mungu naye atakubariki. Mimi ni ushuhuda kwenu. Sikia nikwambie, mke wangu ndiye anayesoma mafungu na ndiye mwenyekiti wa effort kule juu. Na mimi sikuwa nimejua kama itakuwa hivyo. Nilijua effort imeandaliwa na iko vizuri kila kitu. Kumbe Mungu alisema, madam mmejitoa, mkeo atakuwa msoma mafungu na ndiye atakuwa mwenyekiti wa effort. Nikamshukuru Mungu pia. Umejiandaaje kukutana na Mungu? Umejiandaaje kukutana na Mungu? Wazembe na wavivu hawataurithi ufalme wa Mungu. Sikia, mbingu zinatafuta watu walio tayari kufa kwa ajili ya Injili. Ufunuo 6 mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Msomaji soma, twende haraka. Ufunuo 6 mstari wa 9 mpaka ule wa 11.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 11 anasema, na alipoifungua mihuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda.
Akaona roho za watu waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu. Watu wanauawa katika biashara, watu wanauawa katika mapenzi wakigombea wanawake, watu wanauawa wakigombea ardhi, watu wanauawa kwa sababu wana pesa nyingi, lakini watakatifu watauawa kwa ajili ya neno la Mungu. Umejiandaa kuuawa kwa ajili ya tukio gani? Umejiandaa kuuawa kwa ajili ya tukio gani? Leo ninakuletea wazo unayenisikia pale Rwanda, Kongo, Burundi, Uingereza, Marekani, ya kwamba mbingu zinasubiri watu watakaouawa kwa ajili ya neno la Mungu. Kwa ajili ya neno la Mungu. Umejiandaaje kukutana na Mungu wako? Israeli ya kiroho, umejiandaaje kukutana na Mungu? Wakati kanisa likikabiliwa na effort za kila kona, umechangia nini? Umefanya nini? Soma msomaji.
Fungu la 10. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipata haki ya damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi?
Naam. E Mola. Naam. Naam.
Fungu la 11. Nao wakapewa kila mmoja wao nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado nyeupe, wakaambiwa bado muda mchache hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao.
Mpendwa unayenisikia katika ibada hii mchana wa leo, mbingu zinauliza uko tayari kukutana naye kiasi gani? Angalia haki ya wale waliolala mauti tangu wakati ule wa Sodoma, tangu wakati wa Nuhu, watahukumiwa pamoja nasi, ama kwa milele ama kwa jehanamu ya milele. Sikia neno hili, itakapotimia hesabu, Yesu anakuja. Unasubiriwa wewe, ninasubiriwa mimi. Sikia maelezo haya kutoka katika kitabu hiki cha Mfalme Anakuja. Kama Kristo angetokea leo mawinguni, ni nani angekuwa tayari kumlaki? Kama tungebadilishwa na kuingizwa mbinguni katika hali ya tabia hizi, katika hali ya tabia tulizo nazo leo, je, tungekuwa tayari kuungana na watakatifu wa Mungu kuishi katika mapatano mazuri ya familia ya kifalme au ya watoto wa mfalme wa mbinguni? Tabia yako inafaa kwenda kukutana na Yesu? Mpendwa unayenisikia, watu wanatakaswa wakiwa kazini. Utakapobatizwa ukakaa tu, dhambi zitarundikana.
Watu wanatakaswa wakiwa kazini. Walimu wote mnafahamu, mtu hawe mwalimu wakati afundishi. Maarifa yanaongezeka akiwa kazini. Neno la Mungu linaendelea kusema, je, umefanya maandalizi gani kwa ajili ya hukumu? Je, umefanya mapatano kati yako na Mungu? Je, umetenda kazi ya Mungu? Je, unawatafuta ili uwasaidie wale walio karibu nawe, wale wa nyumbani mwako, wale walio jirani nawe, wale unaokutana nao ambao hawazishiki amri za Mungu? Je, tunajitayarisha kukutana na mfalme? Moja ya kanuni ya kukutana na mfalme mara baada ya kubatizwa ni kuingiza nguvu zako, akili zako kazini mwa Mungu, pesa yako kazini mwa Mungu. Wapenzi, tunakaribia wakati wa taabu, wakati ambapo Mungu atawatuma kunguru kuwalisha watu waaminifu kwa chakula kutoka ikulu. Mkate wa mfalme, mkate wa Rais Samia utabebwa na kunguru akipelekewa mtakatifu wa Kinyerezi mahali fulani. Alitumia nguvu zake, alitumia fedha yake kuwahudumia watu wa Mungu wasiozijua amri, watu walio tayari kukutana na Mungu lakini hawajui njia ya kukutana na Mungu. Kama ingewezekana tungeingizwa mbinguni jinsi tulivyo sasa. Ni wangapi kati yetu tungeweza kutazamana na Mungu? Ni wangapi kati yetu tulio na vazi la harusi? Je, ni wangapi kati yetu tusio na doa au kunyanzi au kitu chochote kama hivi? Je, ni wangapi kati yetu tu tayari kupokea taji ya uzima? Mtu hawi mtu kwa sababu ya cheo chake. Kristo tu ambaye akikaa ndani ya mtu, mtu huyo atastahili kupokea taji ya uzima isiyoharibika. Bwana sifiwe. Mtu hawi mtu kwa sababu ya cheo. Mtu anakuwa mtu kwa sababu ya Yesu kuwa ndani yake. Hata wewe ni shahidi, hufai. Mama mmoja aliulizwa, mnamjua shetani? Akasema ninamjua, tena ninaye nyumbani. Alipoulizwa shetani wewe nani? Akasema mume wangu. Mama unayenisikia na baba unayenisikia, mkeo anaweza kukupitisha kuingia mbinguni? Mumeo anaweza kukupitisha kuingia mbinguni? Una sifa ya kuingia mbinguni? Sikia, ni Kristo tu ambaye akikaa ndani ya mtu, mtu huyo anastahili kupokea taji ya uzima ile isiyoharibika. Sikia, magereji yamejaa magari mabovu, hospitali zimejaa wanadamu wanaoumwa, bima ziko, bima haziwezi kutibu kansa. Mkubali Yesu ndani ya moyo wako, yeye ni dawa ya kweli. Hata kama utakufa, utakufa ukiwa unamwamini Yesu, utapewa taji ya milele. Usikubali kuwa na dhambi za kurudia rudia. Yesu amenyosha mkono, uwe tayari kukutana na Yesu milele. Neno la Mungu linasema, nilielekezwa kuangalia masalio duniani. Malaika waliniambia, yapasa ufe ili uishi. Ujiandae, ujiandae, jiandae, jiandae. Inawapasa kuwa na maandalizi makali kuliko mlio nayo sasa. Yatoeni yote kwa Mungu, wekeni yote madhabahuni pake. Yatoeni yote kwa Mungu, wekeni yote madhabahuni pa Mungu. Unajua umefika wakati usiwe na siri, usiwe na siri. Umefika wakati mambo yako yote yawe wazi mbele za Mungu.
Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Wapenzi, nilipohudhuria kifo cha mchunga juzi, niliumia mambo mawili. Msiba wa mchunga walihudhuria mpaka viwete wasio wa Sabato. Msabato wa hapo Chang'ombe. Maisha yako yanamwakilishaje Yesu? Mzee mchunga amelala mauti, ambaye amelala kwenye jeneza kana kwamba ameshaondoka kwenda mbinguni, amesafirishwa kwenda Musoma. Kuna wakati unatamani maisha ya mtu. Kanisa la Tabata halikutosha. Heri mchunga amekuwa MMCD muda mrefu. Walieleza mambo yaliyomhusu, lakini mimi nilimuona Yesu katika maisha yake. Alishuhudiwa ofisini kwake, alishuhudiwa mtaani kwake, alishuhudiwa kanisani kwako. Fikiria siku ya kifo chako, utalala na tumaini gani? Unakufa, watu wanasema bora huyu mshenzi amekufa. Mchana wa leo jiweke tayari kukutana na Mungu. Angalia neno hili, anasema toeni yote kwa Mungu, wekeni yote madhabahuni pake, nafsi, mali na yote. Kafara iliyo hai inahitajika kutoa vyote ili kuingia katika utukufu. Acha mali za dhuluma, acha mali za dhuluma. Huwezi kupeleka madhabahuni mali ya dhuluma. Unakufa ukigombania mke wa mtu, unakufa ukigombania mume wa mtu. Njoo tufie kwenye Injili, tutapewa taji ya uzima. Wakati mimi napata akili, wanawake walikuwa wachache, wanaume walikuwa wengi. Tulikuwa tunaoa kwa appointment. Unamuwahi kabinti ka mtu, unajifanya mchumba mchumba, baadaye unamwagiza kijana wako kwamba wahi kwa mzee fulani, pale pana binti mzuri na tabia nzuri. Sasa hivi wanaoposa ni wanawake. Lazima turudi kwenye mstari, tuzungumze na mbingu. Kijana wako, binti yangu, ni mwongoze katika mapenzi ya Mungu. Hata asipoolewa, kama atakuwa mtumishi wa Mungu, Yesu atamchukua aende mbinguni. Kristo anakuja kwa nguvu na utukufu mkuu. Anakuja na utukufu wake mwenyewe na ule wa Baba yake. Anakuja na utukufu wake mwenyewe na ule wa Baba yake. Utukufu wa mwanzo wanadamu waliishi naye, utukufu wa pili wanadamu waovu hawataweza kumtazama. Jiandae, jiandae, uwe tayari, uwe tayari kukutana naye. Anasema wakati waovu watakapokuwa wakikimbia mbali na uwepo wake, wafuasi wa Kristo watashangilia. Kristo amekuwa mwenzi wa kila siku na rafiki anayefahamika kwa wafuasi wake waaminifu. Unamtambuaje Yesu? Una urafiki na Yesu? Una uwezo wa kumsema popote ulipo? Unamhubiri kwa majirani? Majirani wanaijua dini yako? Wanafahamu wema wako kazini? Wanafahamu kuwa wewe ni Mwadventista na unaenda mbinguni? Tabia iliyofichwa itakufanya ukose taji ya uzima wa milele. Anasema Kristo amekuwa mwenzi wa kila siku na rafiki anayefahamika kwa wafuasi wake waaminifu. Amekuwa akiishi katika mahusiano ya karibu katika ushirika wa kudumu na Mungu. Kwa hawa utukufu wa Mungu umezuka.
Nimewaambia pale mkutanoni, watu wanapobatizwa wanapewa uso mpya, mikosi inaondoka, watu wanapewa utukufu, wafanane na Yesu hata wanavyoongea, wanavyotembea, nyuso zao zinang'aa. Kumbuka wakati ulipobatizwa, hali uliyokuwa nayo kabla hujabatizwa na baada ya kubatizwa. Hata mimi sikujua kuchomekea. Kwanza niliona watu wanaovaa suti kama watu wanaojiona. Baada ya nuru ya Kristo kuingia ndani yangu, nikasoma andiko linalosema Mungu anamuinua mnyonge amketishe pamoja na wakuu. Nikajua kumbe nilikuwa gizani. Aliyekombolewa na Yesu anakombolewa katika kila nyanja. Ambaye hajakutana na Yesu ni vilio kila kukicha. Anamaliza kwa kusema sasa, kwa kuwa utukufu wa Mungu umezuka, sasa wanashangilia wakiwa wenye miali mipevu ya mng'ao wa utukufu. Mfalme katika enzi yake amejiandaa kwa ajili ya ushirika wa mbinguni. Mwana, kwani wanayo mbingu mioyoni mwao. Kama uko sawa na Mungu leo, basi uko tayari hata kama Kristo angelitokea sasa. Kuwa tayari hata kama Kristo angelitokea sasa. Usiwe na option, usiwe na udhuru. Kuwa tayari hata kama Yesu angelitokea sasa. Siku moja Pastor Mamba alisema hivi, sisi wahubiri mnatuchonganisha. Mtu anakufa tunafikiri ni mtakatifu amekufa, kumbe hana utakatifu wowote. Parapanda ya mwana itakapolia mara, pembeni ya jeneza majini ndio yamezunguka jeneza wakiongozwa na jini maiti. Kule kwa wenzangu wa mtoto mdogo, mama mdogo, wanasema Israeli alikuwa karibu naye. Kwa hiyo sasa ashukuriwe Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato halina maombi juu ya marehemu, wanaoshughulikiwa ni wale walio hai. Mchana wa leo ninaomba katika jina la Yesu uwe tayari hata sasa kukutana na Yesu. Mambo ya kutubu kesho, kesho sio yako. Ongezeko la kansa limekuwa kubwa, ni heri kuishi umetubu. Ongezeko la kansa limekuwa kubwa. Ukiangalia habari za kimataifa, wiki hii nilikuwa nyumbani pale naangalia, Urusi wamepiga bomu katika bahari moja ambayo ni shortcut inayoleta makontena. Wakasema hali inakuja kuwa ngumu isiyo ya kawaida. Na kualika mchana wa leo kuwa tayari kutembea na Yesu, kuwa tayari kumfanya Yesu kuwa rafiki yako. Atakuwa na wewe tabuni, atakuwa na wewe kaburini, atakuwa na wewe wakati wa mateso. Wanaosema Yesu nisaidie, niwe tayari Yesu anapokuja. Punga mkono juu, simameni juu, simameni, simameni. Pastor Mautola, karibu tuombee watu wa Mungu. Wale wanaosema mimi sijawahi kabisa kubatizwa na leo nataka kubatizwa kama Yesu alivyobatizwa, nami niwe tayari kukutana na Yesu. Tembeeni njoni. Rafiki, tembea, usishangae. Saa ni hii, tembea, ni muda wa kubatizwa. Tembeeni njoni, ni muda wa kukutana na Yesu, ni muda wa kukutana na Yesu, ni muda wa kukutana na Yesu. Wapokeeni, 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 wapokeeni. Ni muda wa kukutana na Yesu, ni muda wa kukutana tayari.
Yote namtolea Yesu moyo wangu wake,
Uwe tayari kukutana na Yesu, uwe tayari kukutana na Yesu. Muda tunaoishi, vifo viko nje nje, maisha yanakwenda kuwa mgumu. Waliofanya urafiki na Yesu watakula na Yesu. Tembea njoo.
upendo kwake
Tembea njoo. Wewe tembea njoo. Ni muda wa kukutana na Yesu. Ni muda wa kujiweka tayari. Tembea njoo. Yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu. Usisitesite katika mawazo mawili. Usisitesite katika mawazo mawili. Hii sio yako. Siku ya leo ndiyo yako, ya kesho huijui. Usisitesite katika mawazo mawili. Unajua wiki hii ulivyoimaliza, neno linasema kama uko sawa na Mungu leo, basi uko tayari hata kama Kristo angetokea leo. Unayajua mapito yako ya wiki hii. Wewe unasema nimewahi kubatizwa ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini kwa kweli nina miaka mingi sijafanya ibada, lakini pia nina nyumba ndogo natamani kuiacha, imeshindikana. Njoo tembea. Yesu yuko tayari kufanya upya maisha yako. Yesu yuko tayari kufanya upya maisha yako. Jiandae kukutana na Yesu. Jiandae kukutana na Yesu. Njoo unayenisikia mkono wa kushoto, njoo unayenisikia mkono wa kulia. Mlango wa rehema karibu nafungwa. Yesu anakuja. Ving'ora vinavyoongea mwisho, karibu kila chombo cha taarifa ya habari kina habari zinazoashiria tunakwenda mwisho. Uwe tayari kukutana na Yesu. Uwe tayari kukutana na Yesu. Mchana wa leo tuna ubatizo. Mchana wa leo tuna ubatizo. Jiandae kukutana na Yesu. Nafasi ulionayo, nafasi nilionayo, tumeazimwa. Baharini kuna ajali, nchi kavu kuna ajali, na angani kuna ajali. Karibu kila kona mwanadamu anawindwa. Shetani ametega mitego kila mahali. Jiandae kukutana na Yesu. Pastor.
Basi baada ya ombi hili, wazee wataenda kuwafanyia interview watu wawili walioongezeka kwenye ubatizo, alafu washiriki tutabaki tumesimama, na baada ya dakika 2 mzee Winani atakuja kuwapisha wabatizwa, kisha tutaelekea kwa ajili ya ubatizo. Lakini endapo kuna mtu anahitaji ubatizo leo bado hajatoka hapa mbele, waweza kutuona baada ya hapa haraka sana. Usisubiri, haraka sana baada ya hapa ukatuona ili uweze kubatizwa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakurudishia sifa, heshima na shukrani kwa ajili ya neno uliotupatia kupitia mtumishi wako Abiudi. Awali ya yote ninamweka mikononi mwako. Natambua kazi ya uinjilisti anayofanya pale juu, yeye na mkewe na timu yote, kwamba ni ngumu, ni eneo jipya, lakini kwa imani tunaona kanisa likipandwa pale. Kwa imani tunaona tukijenga jengo pale, maana wasio na imani hawataiona mbingu. Na watumishi wa Mungu wa Kristo lazima waone mambo yasiyoonekana leo kwa jicho la imani. Endelea kumlinda na kumbariki, kumpa nguvu, maisha marefu yasiyo na magonjwa, kwa kazi anayoifanya yeye na kwa kazi ambayo inafanyika hapa kanisani katika kituo cha hapa na pale Zimbili na pale stendi. Wahudumu wote wape afya njema, wahudumu wote walinde kwa nguvu isiyo ya kawaida, na majeshi yote ya mbinguni yakawe pamoja nao. Yesu na rafiki yetu, tunao upungufu katika mikutano hii. Kupitia ombi hili, mtu mmoja, wawili Wakaguswe. Kanisa kubwa lililojaa kwa namna hii, tunatafuta milioni 5 kwa wiki 2. Hii ni fedheha na aibu, na umetubariki kupitia ombi hili. Sitatoa wito, kupitia ombi hili mtu mmoja akatume message, mtu mmoja akaone wazee na kusema Bwana amenibariki, natoa milioni 1, natoa 500,000. Ni aibu kubwa, kanisa limejaa, magari yamejaa, tunakosa milioni 5 ya kusukuma uinjilisti. Tumevihifadhi benki, wengine tumezihifadhi nyumbani, tulizipata kwa sababu wewe Yesu ulitubariki. Ombi hili sio la wito mtu kunyosha mkono, ni Roho wako aongee na kila mmoja wetu, akajue thamani ya kila kilichopo kwake ni Mungu amempa. Baada ya hapo Yesu, na imani, baada ya ombi hili watoto wako wataenda kwa mashemasi, wataenda kwa wazee wa kanisa kusema, baba mchungaji, tuna hiki, tuna hiki, tuna hiki, ili kazi yako ishe. Baba, katika jina la Yesu, tunao wageni waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, na wote hawa ni non-Adventist, hawakuwa Sabato hapo awali. Mbinguni kuna furaha kubwa kwa ajili ya hao watu watano, furaha kubwa, maana kanisa linaongezeka. Kuna furaha, music inapigwa pale mbinguni, maana hawa watu wamejitoa. Baba, ninakuomba kama kuna mgonjwa aliyepita hapa mbele kajitoa kubatizwa, ikawe ni ushuhuda kwake wa uponyaji kuanzia sasa. Kama kuna mtu amepita hapa mbele na changamoto, ikawe ni ushuhuda wa kumnyanyua tena. Walinde, watie moyo. Ninaombea wagonjwa na wenye mahitaji. Tumesimama hapa, wengine ada ni tatizo, wengine ni kodi za nyumba, wengine ni tenda, wengine hatujalipwa pesa katika makampuni yetu, wengine wake zetu ni matatizo, wengine waume zetu ni matatizo, wengine tunasumbuliwa na tamaa za pombe, uzinzi, uvutaji wa sigara, kwenda kasino, kwenda kwenye madisko, madawa ya kulevya na kadhalika. Wengine wako hapa wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo chronic, maumivu ambayo hospitali hawaoni madawa yake. Wengine wako hapa wanasumbuliwa na migongo, wengine ni nyonga, wengine ni vichwa, wengine ni macho. Katika jina la Yesu aliye hai, kila mgonjwa aliyesimama mbele yetu tunatamka uzima na afya katika jina la Yesu. Tunatamka uponyaji kwa kila mmoja aliyoko hapa. Ninaomba haya kwa mamlaka ya msalaba na mamlaka ya kichungaji na mamlaka ya rehema itokayo katika kiti cha enzi. Amina. Basi kanisa liketi.